Ni mwalimu wa chuo kikuu miaka mingi. Mimi kuna waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, ni wanafunzi wangu wengi tu sasa hivi. Kama ulisoma uchumi chuo kikuu cha Dar es Salaam, ulipita mikononi mwangu kati ya miaka 80 na 70. Yaani 80 na 90 nimefundisha. Kwa hiyo wachumi wote hao unavyoona waziri wetu akina Profesa Mkenda nini, wanafunzi wangu wote. Sasa nataka kusema kwamba nilifanya kazi kwa bidii. Nilifanya kazi kwa bidii, nikahakikisha kwamba nina specialize. Sasa nikatafuta kazi Umoja wa Mataifa. Kazi zangu za Umoja wa Mataifa hazikuwa za sio kwamba kuna kazi mbili kule Umoja wa Mataifa. Kuna za kuteuliwa na kuna za kushindania na kuna za kuchaguliwa. Sasa zile za kushindania, kazi yangu ya kwanza Umoja wa Mataifa ilibidi nishindane. Chuo kikuu nimeshindana mpaka nikatoboa na mimi nikawa profesa. Ilikuwa ni shughuli, nawaambieni. Na ninyi wanawake wafanyakazi mpo wafanyakazi wa serikali si mpo? Mpambane, najua mko katika hali ngumu, pambana. Lakini hakuna kulia. Tuko pamoja? Hakuna kulia. Nimesema msiwe kama mto wa wapi? Wa wenyewe. Mko wetu. Sasa lakini mtu wa kusumbua kama unafanya kazi kwa weledi utasumbuliwa sana kweli. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwa bidii. Kuna watu wengine wana akili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mtu anashinda vizuri sana, lakini mvivu. Wewe ndio mtu wa kuchelewa, DC anakutafuta uonekani na yeye ana watu wanamtafuta. Kwa hiyo sasa wewe ni mtu wa kuchelewa, Na sisi wanawake tuna mambo mengi ya ulezi na nini, lakini wewe watu wa kujieleza. Kama kwa mfano umechelewa, mtoto anaumwa, lazima ufanye, utatoa taarifa, sio? Kwa hiyo mtu wa kujisimamia. Ukishajipenda, ukafanya kazi kwa bidii, unatoboa. Sasa elimu tuliyopata Tanzania, Tanzania elimu yetu haina shida yoyote. Mimi niliweza kuongoza mashirika ya Umoja wa Mataifa, na nimesema hapo Bwana Mgango. Bwana Mgango huyu wakati naondoka Brazil nilikuwa naendesha mkutano wa kimataifa unaitwa World Urban Forum. Nilibeba vijana wa kakao nikawapeleka Brazil wakaenda kucheza ngoma. Na Mgango ilibidi alikuwa anawaongoza, au sio? Ushuhuda wangu ni uongo ni wa kweli? Kweli. Hata na vijana wangu wa Ngote wa Kasimbo walikuwa hawana uniform wakavaa za kakao. Toshi.
Jamani, makofi mengi kwa mama.
Sasa hayo yote manake ukipata nafasi ni mtu kwao. Huu mkoa wetu, mkuu wetu hapa ameanzisha think tank yake Ijuka Omuka, naomba tumpigie makofi. Ni mara ya kwanza kwa kweli wanaume na nyinyi mkubali kwamba na sisi wanawake tunaweza. Si mnaona innovation kwamba zimekaa kimama mama hivi. Na zenyewe ndio maana wanawake wamepigana duniani kuhakikisha kwamba utawala uwe wa wote. Mtoto wa kiume tunamzaa sisi, au sio? Hatuwezi kumsahau. Lakini mtoto wa kike tusimkandamize. Kwa hiyo tunakwenda na wake na waume. Siku kama hii pia sio kuwakandamiza wanaume. Siku hii inataka jamii yote ifanye nini? Istawi, istawi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wanafunzi wetu, niwapongezeni sana waandaaji wa sherehe hii nzuri, na maneno hayatasifiwa pia kwa wingi wake ila kwa uzito wake. Wanafunzi mnaondoka, kitu cha kwanza mnafanya nini? Mnajiamini. Sema mtajiamini. Mwangalie mwenzako useme tutajiamini. Na nimesema sitaki kulialia, sema sitalialia. Kama watu wanadonda nani wafanyakazi, hamtalialia au sio? Na ninyi wanaume wakilia wape kazi yao. Kwani mtu analialia ofisini? Wawe shupavu. Wawe shupavu. Kwa sababu ushupavu ule ndio unatuvusha sisi. Lakini pia muwe watu wa kueleza mambo mnayoyaamini. Msiwe wanafiki. Mkiwa na jambo mlisema, mtu kama mtu anayezungumza kwa uzuri itaonekana tu. Msiwe wanafiki. Sasa hapa tuna mkuu wetu, mwanamke mwenzetu, amewekwa na mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo kama kuna DC anayetakiwa RC wa kufanikiwa Tanzania, mimi naanza na Hajat Fatima Mwassa. Kwa sababu rais akija hapa akakuta mambo shagarabagara, na sisi unajua sasa hivi naona miradi inakwenda. Huwa kuna story hapa haziishi. Watu wanataka kujenga stand, watu wanasema kiwanja ni cha Mama Tibaijuka. Nani cha Mama Tibaijuka? Kiwanja kilichopimwa mimi sijazaliwa. Yaani unashangaa watu wanakubali mambo ya kijinga jinga tu. Yaani unasema eti Mama Tibaijuka nimekipata wapi? Stand imepimwa mimi sijazaliwa mwaka 50. Sasa leo nimeshakuwa mwenye. Lakini ukimuuliza mtu tena, mama mkuu nikwambie ni kweli. Mama mmoja yuko pale na kibanda chake. Wametuambia kwamba wewe umekataa fidia. Nikasema hivi wewe umekaa pale sokoni miaka mingapi? Akasema miaka 10. Umewahi kunikuta mimi nakusanya renti?
Inakusanya na halmashauri. Nimewahi kutumia dalali wa kusanya. Kwa nini watu wanakuwa wa kuamini vitu vya uongo? Ni kwa sababu huu unafiki lazima uondoke. Sasa mtoto wa kike ukiwa mnafiki, yani ndio imekula kwako.
Wakina mama piga vigelegele.
Manake ukiwa mnafiki kazini, ukawa mnafiki ndani ya nyumba na mambo yanaweza kukushinda. Mimi nafikia muondoke na hilo kwamba mtakuwa ni watu wa kweli wa kujisimamia, ili mradi mnakuwa ni watu wacha Mungu, mnamuogopa Mungu. Maana Mungu hataki unafiki na hataki uongo, au sio? Ila sasa Mungu wetu yeye anajua pia yaliyo ndani ya roho ya tofauti. Yeye kama unasema ninayosema mnayasikia, yaliyo rohoni mwangu kama kweli sio na yale anayajua nani? Mungu. Maana hapa nimesimama mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo mimi nafikia kwamba kwa siku njema kama hii tuchukue nafasi hii kuipongeza serikali, kumpongeza rais wetu, anaendelea kufanya kazi vizuri, kupongeza safu ya mkoa, na sisi kujisimamia, na sisi wanawake kujisimamia kwenye vikundi vyenu kujisimamia, au sio? Hivi vikundi hivi vimeletwa kwa ajili ya wanawake wa kawaida wa ngazi ya juu. Kama mnaona kwamba labda kuna mshkeli, labda viongozi wamejipanga, mnakwenda mnamwambia mkuu hapa. Lakini mkibaki kulalamika tu, kakitandugao unetuzika. Hiyo msiipe nafasi. Kwa hiyo mimi nafikia kwamba kwa leo nashukuru sana kwa kunipa heshima hii.